Our top story tonight, Deputy President William Ruto has welcomed Wiper leader Kalonzo Musyoka's sudden about turn that has seen him declare support for the government. Ruto says the friendship will enable leaders to work together for the common good of the nation. And as Rita Tinina now reports, the new friendship may have been in the making for a while now.
10th September 2017, at the heat of the repeat presidential election campaigns.
Bwana Kitendawili tunataka tumpumzishe. Amehangaika sana siku mingi. Na shida anahangaika, alafu tena ameshika Kalonzo anamhangaisha. Mara anamzungusha, anaenda kumketisha kwa lami. Anamfanyisha maandamano. Juzi mimi naona amembebesha pay bill. Ati Kalonzo sasa ndiye anazunguka na bakuli ya kuomba. Sasa hii
322 days later,
mandugu zetu wa Wiper, sisi tunawaambia karibuni, tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja, tupeleke maendeleo ya taifa letu mbele, tuunge mkono sasa Big Four.
This after Wiper leader Kalonzo Musyoka on Saturday declared support for the government.
And the decision that we have arrived at is a result of full consultation.
Ruto, who was speaking at the Ngunga Catholic Church in Matungulu constituency, Machakos County, says the move will ensure differences arising from the 2017 elections will be set aside.
Uamuzi wa chama ya Wiper na viongozi wao wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa kuungana na Jubilee ni uamuzi wa muhimu kwa sababu miale ya mambo ya siasa, vyeo, uchaguzi, mambo ya campaign, hiyo yote sasa imekwisha.
But courting Kalonzo to join the Jubilee fold may have begun even before the August general election.
Kalonzo sio mtu ya vita, sio mtu ya kwenda kukaa kwa lami, sio mtu ya kupiga watu na mawe. Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Yeye ni muungwana. Sasa mimi namwambianga sana, wewe Kalonzo, wachana na hii mtu ya kitendawili, kuja tufanye kazi na wewe.
NASA leader Raila Odinga has been working with the government following the Building Bridges initiative, which was sealed with a handshake in March this year. And Kalonzo may be following in the footsteps of his NASA core principle as the coalition disintegrates. Rita Tinina, KTN News.